Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli nyuma nilizika Simba na Yanga kwamba hawataenda robo fainali, sawa eh? Na nilizungumza wasiponiona mimi hawezi kuingia, lakini ninamshukuru Mungu, siku ya tarehe 20 nilitoa unabii mpya baada ya shabiki wa timu ya Yanga kutoka Kilosa kunipigia simu na kunieleza mapenzi yake kwa habari ya timu hii ya Yanga, namna ambavyo anaipenda, anaifurahia. Lakini vile vile akanieleza amefanya jitihada sana kuzungumza pia na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kwamba waione thamani yangu kwa yeye ni nani, ni shabiki wa timu ya Yanga. Ni ofu mtu anayesema na mimi sio Mkristo, ni Muislamu. Ni shabiki ambaye ni nani? Ni Muislamu. Ndio aliyezungumza na mimi hizo habari. Akaniambia, bwana mchungaji, mimi ninakuheshimu sana, ninaamini sana unabii wako. Naomba sana, Yanga ni timu yetu. Simba inapofeli na Yanga ikifeli, aibu ni kwa taifa, wala si kwa Yanga na viongozi wake. Na kusika kama mtu wa Mungu, hebu onee huruma, niko tayari kubeba dhamana ya fedha unaoitaka kama sadaka kwa ajili ya ushindi. Kama mbia haina shida, kama uko tayari haina shida, lakini kwa sasa niache kwanza. Baada hapo nikaenda gerezani, nikakaa siku mbili, na baada hapo gerezani niotana na pale kuna pale gerezani pale kuna TV. Kuna TV mle gerezani mle kule Segerea, wale katika wafungwa pale. Wengi wamenipokea vizuri, mchungaji, sisi Yanga bwana, chonde chonde. Wakaniomba wafungwa, wakaniomba mahabusu kwa habari ya timu nini? Timu ya Yanga. Nilivyorudi nikakumbuka na maombi ya shabiki wa Yanga kutoka Kilosa aliyezungumza na mimi. Basi nilivyorudi ndio maana tarehe 24 nikatoa unabii mwingine Mbezi stendi, nikiwa nahubiri nikizungumza habari ya ushindi wa timu ya Yanga kwamba leo today Yanga inakwenda kushinda. Na tarehe 20 nilitaja goli 4 nikiwa mahakama ya Kinondoni pale asubuhi. Unabii ule wa Yanga kushinda goli 4 nikautabiri pale. Bila shaka Watanzania kipo mmeiona siku ya tarehe ngapi? 20 ya mwezi wa pili, nikiwa mbele ya mahakama ya Kinondoni pembeni pale kwenye shule. Lakini nikarudia tena tarehe 24 na tarehe 25 nikarudia pale kwenye pale stendi, madhabahu ya stendi, nikatabiri. Na haya ndio matunda ya unabii wa ushindi wa timu ya Yanga. Hiyo ndio matunda. Kwa nimepokea fedha kutoka kwa shabiki huyu wa Yanga ambaye anaipenda Yanga, na wapili akafanya pia akajitokeza. Naona simu yapokei. Kwa yani iko hivyo. Kwa mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu unabii wangu umefanyaje? Umetimia, na Yanga imeingia kwa neno langu, sio kwa neno la viongozi wa Yanga wala umahiri wa wachezaji wa Yanga. Niliwaambia kwamba mimi ni Mungu juu ya Simba na Yanga. Nikiamua nimeamua. Nikiamua naamua. Kinywa changu kikisema kimesema. Sasa ndugu zanguni, mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana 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 kwa namna ambavyo mmekuwa sehemu ya kunisadiki, ya kuniamini na kunishika mkono na kutembea na unabii huu ambao unaotoa kila wakati. Wale wanaonibeza muendelee kubeza, na wale mnaoniheshimu muendelee kuniheshimu, na neema ya Mungu iendelee kusimama pamoja na nyinyi. Majina yangu nayo hayo, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Ndio.
Mchezo wa Simba na Galaxy unautazamaje pia? Na Simba unawatabiria kama ulivyotabiri kwa Yanga?
Simba lete hela. Kwanza napata hela, na mimi nipe hela.
Mbona Yanga hajakupa hela utabiri kama pata hela?
Nani? Wamejitokeza watu wanaopenda, wamechukua alama na Yanga.
So watu wajitokeza baada ya ushindi kama ni furaha.
Kabla ya ushindi. Hela imetoka kabla ya ushindi.
Ah.
Ngoja. Hela imetoka kabla nini?
Onesha message tu hizo amini.
Message eh?
Hizo hapa.
Msemaji wa timu ya Yanga baada ya ushindi alizimia. Kile kitendo kiunabii hakikuwa kwenye unabii, labda ule ushindi.
Ya kuzimia kwa Ali Kamwe
Wanasema majini sijui na nini, timu ilikuwa na uchawi ndio maana ikashinda.
hapana,
Kumbe hakuna uchawi pale.
hakuna cheo husika pale. Sababu mimi tayari nilikuwa na maono ya ushindi huo. Kwa Ali Kamwe yeye amezimia kwa sababu ya ile furaha kupitiliza, lakini vile vile hakuamini kwa sababu hata nilimtumia message kilimwambia kabla ya mechi kwamba Yanga inashinda. Sasa unajua Ali Kamwe muda mwingine akili yake ni kama vile ina matobo fulani hivi ya kutokuamini. Mepaka kama nchujira chai. Sasa nilivyomwambia nashinda leo Yanga, hakuamini kama angetashinda. Mimi sasa unashinda. Tasha nikamwambia sasa asubuhi leo na kimya mtumia mnashinda Yanga leo, mnashinda. Mnashinda Yanga leo na mnaenda robo finali. Baada ya kumeza maneno hayo, Ali Kamwe hakuamini, na aliposhinda Yanga iliposhinda ndio alirudi kufanyaje? Alirudi kujaribu kuamini sasa. Sababu hakuamini. Yaliyotokea yametokea na yamemkuta. Ndio.